Bila shaka haujambo ukiwa unaendelea kuitazama Azam TV, ni kualike katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni mwenyeji wako Akida Kilango. Bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mwakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa Simba Sports Club kesho wanatarajia kuanza safari kuelekea Niger kuifuata US Gendarmarie kwa ajili ya kucheza mchezo wa Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF. Meneja wa habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ali amesema kikosi chao kipo tayari kwa mchezo huo utakaopigwa siku ya Jumapili na watahakikisha wanafanya vizuri kwenye michezo yao miwili ya ugenini.
Tutaondoka kesho Ijumaa jioni kuelekea Niger. Ni jukumu lao wanasimba, tunaamini wengi hawatopata fursa ya kwenda kuangalia mchezo huo, lakini mioyo yao itakuwa imeambatana na timu, mapenzi yao yameambatana na timu, lakini dua zao ndio muhimu zaidi kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo chanya huko tunakoenda. Tukimalizana na US Gendarmarie pale Niger, tutaondoka kuelekea Morocco. Tutakaa Morocco hadi siku ya mchezo wetu tarehe 27 ya mwezi huu wa pili. Kwa hiyo tuna kama siku 10 hivi za kuto kuwepo Tanzania. Tutakuwa zetu huko nje ya nchi tukipigania heshima ya taifa, tukipigania heshima ya Afrika, tukipigania heshima ya wana Afrika Mashariki na Kati, lakini kubwa kabisa tukiitetea na kuipeperusha vema bendera ya mnyama Simba Sports.
Kwa upande mwingine, Ahmed Ali ametamba baada ya kupata ushindi wa bao 7-0 dhidi ya Ruvu Shooting kwenye mchezo wa Kombe la Shirikisho la Azam Sports, ambapo baada ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali anatamani kukutana na moja ya timu kubwa inayoshiriki kwenye ligi ya NBC.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefuzu hatua ya robo finali, tumefuzu kwa kishindo, tumefuzu kwa magoli mengi, kwa mpira mkubwa, na ndo timu pekee ambayo hatua hii ya 16 bora imeshinda mabao mengi kweli kweli. Tumpiga mtu goli 7, tena tumemfunga mkubwa mwenzetu Ruvu Shooting goli nyingi mpaka tukamwonea huruma, lakini ndo hivyo, ndo mpira wa miguu, kuna wakati unalazimika kufanya maajabu kwa ajili ya mashabiki wako. Kwa hiyo tumemfunga Ruvu Shooting, tumeingia robo finali. Robo finali ziko timu nyingi, ziko timu 7 ukijumlisha na Simba inakuwa 8. Tunafahamu wenzetu hawa katika wale 7 wale kuna Pamba pale. Kwa hiyo wengi wanamwangalia Pamba, wanamtamani Pamba kama ndio kibonde waende wakadili naye. Lakini Simba Sports Club hatuombei na hatutaki kukutana na Pamba. Tunawataka hawa wengine hawa ambao wanamfukuzia Pamba. Kwa hiyo tungependa robo finali tupewe timu fulani ngumu hivi ili tuendelee kuonesha ukubwa wetu, tuendelee kuonesha thamani yetu, na tuna makusudi makubwa ya kufika hatua ya finali kwa ushindi mnono kwenye kila hatua, na linawezekana. Simba imekuwa ya moto hivi sasa, Simba imekuwa hatari hivi sasa, na tutaendelea kugawa dozi kwa kila ambaye atakuja mbele yetu.
Timu ya Azam FC leo imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Pamba FC katika mchezo wa kirafiki uliopigwa kwenye dimba la Nyamagana jijini Mwanza. Innocent Aloisi anakuja na taarifa zaidi.
Katika dimba la Nyamagana, mchezo wa kirafiki kati ya Pamba FC dhidi ya Azam FC kutoka kule jijini Dar es Salaam umemalizika na Pamba wameshindwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani kwa kukubali kichapo cha magoli 2-0, kama tunavyoweza kushuhudia namna ambavyo magoli hayo yalifungwa.
Bado wanao, inawekwa pasi nzuri mbele kwa utafutwa Bruce Ambrose Kangwa. Ni Tepsi Evans sasa, Tepsi Kaimara Pamba. Yahya Zaidi Omari anawacha kwa kisigino kwa Rogers Kola. Ho! Achana na goli ambalo anafunga Rogers Kola. Moses Nasor wamedhibitiwa, wamefungiwa milango yote, wana hatari ya kupoteza mpira na Prince Mpumelelo Dube sasa anaingia. Dube Prince! Wow! Huyu ni Prince Mpumelelo Dube, birthday boy.
Baada ya dakika 90 kumalizika, nimepata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu hizi mbili kutoa tathmini yao juu ya mchezo huu.
Mimi niwapongeze tu Azam, wamecheza vizuri, wametupa competition ambayo tulikuwa tunahitaji kwenda kwenye mchezo wetu, lakini pia nao wamepata kitu, mwalimu ameangalia. Tumecheza na kikosi cha kwanza, tukaja tukacheza na kikosi cha pili. Ukiangalia mimi jana nilikuwa na mechi, lakini hiyo sio sababu sana. Kwa wale wale wachezaji walicheza dakika 45, wakacheza dakika 45 na timu nyingine. Kwa hiyo kwa energy walionayo na maandalizi walionayo, obviously lazima apoteze uwezo Kucheza vizuri.
Lengo kubwa ni kwamba wachezaji wote wapate fitness match ya kucheza kwenda kujiandaa kwenye mchezo wetu wa biashara.
Kutoka hapa katika dimba la Nyamagana jijini Mwanza, sina la ziada. Naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Mashabiki wa Yanga Sports Club wanaimani timu yao itafanya vizuri kwenye mchezo wao unaofuata wa mzunguko wa 15 katika ligi kuu ya NBC watakaocheza dhidi ya Mtibwa Sugar katika dimba la Manungu Turiani huko mkoani Morogoro.
Pale Manungu sisi ni uwanja wetu wa mazoezi. Abdalla Msheli katoka pale. Dickson Job katoka pale. Ah, mwanangu Kibwana katoka pale. Sasa ule uwanja sisi tunaujua engo zote, engo zote tunaujua.
Kituo kinachofuata wapi? Tuliani. Kwa hivyo sisi akili yetu, macho yetu, washabiki wa Wanayanga Tanzania nzima na dunia nzima yapo wapi? Morogoro, kwenda kukamilisha ratiba. Sio kwamba tumejiandaa vipi. Kwa kujiandaa tupo vizuri, fantastic zaidi ya timu yote Tanzania nasema.
Ukiangalia kuanzia mwaka 2010 mpaka 2021 Mtibwa tumecheza nao game 24. Katika mchezo 24 tuliocheza na Mtibwa tumeshinda game 8. Wao wameshinda game 7. Kwa hiyo chemistry ya mpira yenyewe Mtibwa sio timu ya kuibeza, lakini tunashinda.
Kwa ushindi sisi kwetu ni kawaida, kwa sababu kama tushashinda 8, hii inakuja ni ya 9, kwa sababu lazima tushinde. Kwa takwimu inaongezeka. Kilichomkuta Coast na utakachomkuta Mtibwa, kwa sababu itakuwa kelele ni nyingi sana, lakini ushindi sisi kwetu ni kawaida. Kwa sisi hapa kwetu ukipanda mti unaweka mti. Kwa yani kila kitu iko vizuri, hatuna shida. Akitoka pale Didia anaingia Msheli. Yaani mambo yote yako vizuri tu. Hii ni Yanga bwana, Yanga ibatishi shehe.
Timu ya Namungo FC imewataka mashabiki wake kutokata tamaa licha ya kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports kufuatia kutolewa katika hatua ya 16 bora ya michuano hiyo. Namungo iliyoondoshwa katika mashindano hayo baada ya kukubali kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar.
Yes, baada ya kuwasikia mashabiki sanjari na uongozi wa mkoa mara tu baada ya kikosi cha Namungo FC kuondolewa kwenye michuano ya kombe la Azam Sports, ambapo sasa leo nimekutana na benchi la ufundi hapa katika uwanja wa Ilulu ambapo wanaendelea na mazoezi. Dhumuni hasa ni kutaka kusikia kutoka kwao, kwanza nini ambacho kimewasibu na je, mipango yao ikoje kuhakikisha bado tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa inabaki pale pale.
Nadhani nguvu yetu kubwa sasa iko kwenye ligi kuu. Tulitamani kufika mbali, lakini haikuwa bahati yetu sisi kufika mbali. Tuko na timu nzuri, tulicheza vizuri, lakini bahati mbaya tukupata matokeo. Kama tulikosa nafasi kupitia Azam Sports Federation, tunaweza kupata nafasi kupitia NBC Premier League.
Hatukutarajia kupoteza, lakini pia tumejaribu kujua nini ambacho kilikuwa tumetufanya tukosee kupata nafasi ya kusonga hatua ya robo finali, lakini ndio mpira. Yes.
Mikakati ya benchi la ufundi sanjari na wachezaji ni kuhakikisha sasa wanatafuta tiketi ya kushiriki michuano hii kupitia ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na ikumbukwe tu Namungo wako nafasi ya 5 kwenye msimamo, na wao matumaini yao na malengo yao ni kuhakikisha wanamaliza ligi wakiwa kwenye nafasi ya 3 ama hata kuchukua ubingwa. Lengo ni kutafuta tiketi. Je, mambo yatakuwaje? Namungo atarejea tena kupanda pipa kimataifa ama itakuwaje? Ligi ndo kwanza inaendelea. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Tukisalia mkoani Lindi, uongozi wa mkoa huo umesema kuteleza si kuanguka, na kwa sasa nguvu zao wanazielekeza katika ligi kuu ya NBC na watahakikisha Namungo inafanya vizuri. Tuungane tena na Muhammad Nyaulingo kwa taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na katibu tawala msaidizi mkoa wa Lindi, ambapo anasema bado matumaini ya kushiriki michuano ya kimataifa yapo pale pale.
Unaweza kuona kwamba tumepoteza, lakini bado tuna nafasi moja katika ligi kuu, na kuteleza sio kuanguka. Sasa hivi jitihada zetu zote ni katika michuano ya ligi kuu. Tunajua tuko nafasi ya 5. Kwa hiyo tukipambana katika ligi kuu tukawa nafasi ya 3 au ya 4, uwezekano wa Namungo kuiwakilisha Tanzania na mkoa wa Lindi katika michuano ya kimataifa ni mkubwa endapo tutafika nafasi ya 3 au ya 4.
Dr. Bora amewataka mashabiki kutokata tamaa, na wao pia wanasema hasira zao zinahamia kwenye ligi kuu.
Siku za hivi karibuni tunakwenda kucheza na Mbeya City katika uwanja wetu wa Ilulu. Hivyo nitoe hamasa kwa mashabiki ambao mpaka sasa hawajakata tamaa na timu yao, wanajivunia timu yao, tujitokeze kwa wingi kuendelea kuisapoti timu yetu.
Tusikatishane tamaa, bado tuendelee kuwa na umoja wetu ule ule, tupambane. Sasa hivi nguvu zetu tunazitoa kule kwenye ligi ya FA tunapeleka kwenye NBC. Kwa hiyo kwenye NBC tuombe Mungu mechi ya Mbeya City tushinde, tuendelee kukaa kwenye nafasi nzuri na tuendelee kuwa na upendo wetu ule ule.
Kutolewa kwenye ligi sio ndio kwamba umefeli. Kutolewa kwenye ligi ni mchezo ule, ni mpira wa miguu. Kosa moja wenzako wanasailisha. Kwa hiyo sisi tumekosea, tupate nafasi, tumekosa, wenzetu tupate nafasi moja wametumia, ndio mchezo ulivyotokea.
Namungo FC imeondolewa kwenye michuano hii baada ya kufungwa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, na ikumbukwe tu msimu uliopita Namungo alikuwa mwakilishi wa nchi kwenye michuano ya kimataifa kupitia tiketi ya kombe hili la Azam Sports ambalo tayari amekwisha tolewa. Iwapo anahitaji kushiriki michuano ya kimataifa, basi hana budi kupambana kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Je, mambo yatakuwaje? Bado ligi inaendelea. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Shukrani sana Muhammad Nyaulingo. Tupate nafasi ya kupata mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Mshikemshike Viwanjani, uko nami Akida Kilango. Semina ya siku tatu ya waamuzi wanaochezesha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara imefungwa leo na Rais wa Shirikisho la Soka nchini TFF Wallace Karia. Akifunga semina hiyo, Rais Karia amesema itasaidia kupunguza makosa ambayo yamejitokeza kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi, hivyo kwa baadhi ya waamuzi ambao watakiuka maadili ya mchezo watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Mtakapotoka hapa mtakwenda kuchezesha raundi hizi mbili tatu za kwanza hizi, itatupa picha, je, mafunzo yamesaidia au twende na yale maamuzi ambayo tulikuwa nayo mwanzo kabla ya mafunzo ya kuamua kuwashughulikia. Haiwezekani. Waamuzi, waamuzi, waamuzi. Nawauliza mimi, hawa waamuzi mnatuambia sisi hawa waamuzi wakati mnazungumza nao nyinyi, lakini na nyinyi kwa nini mkubali? Mimi mtu aje aniambie fulani kaniambia hivi, niletee evidence, nitakulinda. Mwanzoni huyo mtu tutakwenda tutamuita, tumwambie aache ujinga wake, tutakapoendelea tunampoteza. Swala la kupanga matokeo, hukumu yake ni maisha. Na hizi kanuni sijazitengeneza mimi. Kanuni zile sisi tumezichukua kutoka FIFA, tumezibadilisha tu. Sehemu nyingine walikuwa wameweka dola 500,000, sisi ndo tunaweka milioni 5, angalau kuhakikisha kwamba na hizo kanuni hamna hata kanuni moja utakuta na saini yangu. Mikakati tumeipanga na hiyo mikakati tuko mbioni kuitekeleza, isiokuwa kwa sababu sisi tuna michakato inayokwenda. Basi hebu tuzuieni kabla hiyo michakato haijafika, hizi raundi mtakazokwenda kuchezesha tuone mabadiliko. Tukiona mabadiliko sisi tutarudi nyuma. Lakini asipokuwepo mabadiliko, bwana, ukiniharibia mchezo na kutoa afu uende kapambane ili niondoke kuwa rais, kwa sababu bila mimi kuondoka kuwa rais huwezi kurudi hapa.
Ofisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania Almas Kasongo amesema wamefurahi kuona serikali imeonyesha nia ya kufikiria kuanza kuboresha miundombinu ya teknolojia kwenye soka la Tanzania, kitu ambacho kitasaidia kukuza mchezo wa soka.
Kwetu sisi ni aina ya maneno ambayo tunatamani kuyasikia, tunapenda kuyasikia, na msingi wake mkubwa ni changamoto kubwa tulizokuwa nazo katika eneo la uamuzi, hususani katika eneo la teknolojia. Kwa hiyo unavyokaa and then unasikia kwamba serikali yetu inataka kuchukua jukumu la kuhakikisha kwamba michezo yetu inakuwa ikichezwa kukiwa na teknolojia ya VAR, kwetu sisi ni aina ya maneno ambayo tunatamani kuyasikia.
Ni aina ya maneno ambayo tunapenda kuyasikia. Kwa kweli kwanza nishukuru serikali na niseme kwamba ni habari nzuri kwa mpira wa miguu. Ni habari nzuri kwa Tanzania, ni habari nzuri kwa wapenda mpira wa miguu, habari nzuri kwa TFF, habari nzuri kwa bodi ya ligi.
Mkuu wa mkoa wa Rukwa Joseph Mkirikiti ameomba wapenzi wa soka mkoani Rukwa kuendelea kuiunga mkono timu ya Tanzania Prisons iliyokuwa ikitumia uwanja wa Nelson Mandela kabla ya kuondoka kurudi jijini Mbeya. Lakini pia mkuu huyo wa mkoa ameushauri uongozi wa jeshi la magereza kutafuta sababu za msingi za timu hiyo kufanya vibaya msimu huu badala ya kusema vibaya uwanja waliokuwa wakiutumia hapo awali.
Sababu kubwa walioitoa wenzetu wa Tanzania Prison ni kwamba matokeo yao katika uwanja wa Nelson Mandela hayakuwa mazuri, kwamba timu ilikuwa inafungwa mara kwa mara. Sasa sijui wametumia criteria gani, lakini sisi tunaamini kabisa kwamba Wanarukwa walikuwa tayari kuisapoti timu ya Tanzania Prison na walifanya kila jitihada ambayo ilikuwa inahitajika ili Prison ifanye vizuri. Of course, katika mazingira ya kulea timu tulikuwa tunasikia mambo mengi. Tulikuwa tunasikia malalamiko mengi juu ya wachezaji, lakini benchi la ufundi, mambo ambayo na sisi kama uongozi tulikuwa tunahangaika nayo kila uchao. Lakini tulikuwa tunajitahidi kuyatatua yale ambayo yalikuwa ndani ya uwezo wetu. Mengine ambayo hayakuwa ndani ya uwezo wetu basi tuliiachia taasisi yenyewe ya Jeshi la Magereza kuhangaika nayo. Mimi kipekee nitoe shukrani kwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza kwa kutupa ile fursa ya kuwa na timu ile, lakini sasa tuwatakie kila laheri tu huko Mbeya wanakoenda.
Uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga upo katika hali nzuri licha ya kutokuwa na timu yoyote inayoshiriki kwenye ligi kuu ya NBC. Mwandishi wetu Kasisi Costa amefika uwanjani hapo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni katika dimba la CCM Kambarage mkoani Shinyanga. Uwanja huu umekuwa ukitumika miaka kadhaa ya nyuma katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ligi daraja la kwanza. Na sasa uwanja huu hautumiki katika namna mbalimbali kwa kuwa timu zilizokuwa zikitumika katika uwanja huu, timu ya Mwadui pamoja na Stand United, zote zilishuka ligi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara hadi ligi daraja la kwanza na nyingine hadi ligi daraja la tatu. Na kwa sasa serikali inao mkakati wa kuviwekewa viwanja vitano mfumo wa VAR ambao utahakikisha kwamba mechi zinakwenda kisasa zaidi. Na uwanja huu ni miongoni mwa viwanja vikubwa vitano nchini Tanzania. Nimefika hapa kuona mazingira yalivyo, licha ya kutokuwa na mechi mbalimbali, lakini mazingira yake yanaendelea kuhifadhiwa katika uwanja huu. Lakini ninaye katibu wa chama cha mpira mkoa wa Shinyanga.
Uwanja unaendelea kutumika kama unavyoona hapo kwa nyuma. Leo unaona stendi inafanya mazoezi yake najiandaa na ligi ya mabingwa wa mkoa, lakini pia hata kwenye ligi za FA bado kama timu zetu zingequalify bado zingeenda kutumia huu uwanja wetu. Kwa hiyo hatusemi kwamba hautumiki, unatumika, lakini sasa matumizi yake ndio yamekuwa machache.
Naona serikali imeanza mkakati kwamba viwanja vitano viweze kuwekewa mfumo wa VAR kwa ajili ya kurekodi vizuri mpira, kuondoa zile changamoto ambazo malalamiko ambayo yanakuwa yanatokana na vilabu. Una utazamaje ama unatazamaje swala hili?
Ni swala zuri, swala zuri kwa maana kwamba litasaidia kupunguza malalamiko, maana sio kwamba inaondoa kabisa, maana hata kwa wenzetu ambako hiyo video assistance referee ipo.
Wawakilishi wa Bundesliga katika michuano ya kombe la Europa League hatua ya 16 bora, Borussia Dortmund na RB Leipzig wanatarajiwa kushuka dimbani leo Alhamisi, ikiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza katika kampeni ya kuitafuta hatua ya robo fainali. Taarifa zaidi na Gharibu Mzinga.
Miamba ya kabumbu Ujerumani Bayern Munich jana walilazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Red Bull Salzburg ya Austria katika mkondo wa kwanza wa hatua ya 16 bora ligi ya mabingwa Ulaya. Leo Borussia Dortmund wanatarajiwa kutupa karata yao ya kwanza wakiwa nyumbani Signal Iduna Park katika hatua ya 16 bora ya kombe la Europa League dhidi ya Rangers ya Scotland. Wawakilishi wengine kutoka ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga ni RB Leipzig, nao watakuwa nyumbani Red Bull Arena kuumana na Real Sociedad ya Hispania katika hatua hiyo hiyo ya 16 bora ya kombe la Europa League.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia Mshikemshike, mimi ni Akida Kilango nikwambie kwamba kufika hapo hatuna la ziada na nikutakia usiku mwema.